Twende Kigoma ambapo baadhi ya wanawake katika kijiji cha Nyagwijima kata ya Mgunzu katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma wamelalamikia tabia ya ulevi wa kupindukia kwa baadhi ya wanaume kunakowafanya wakatae kufanya kazi.
Wanawake hao wamedai kuwa baadhi ya wanaume wanakunywa pombe kuanzia saa 12 asubuhi mpaka usiku na kwamba licha serikali ya wilaya kupiga marufuku unywaji wa pombe nyakati za asubuhi, tabia hiyo inaendelea. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Ukisikia yanasemwa unaweza kusema hizo ni hadithi za Abunuwasi,
Kuna mtu ambaye anapangiwa matumizi.
na pengine bila kushuhudia ni dhahiri utasema wanasingiziwa.
Tulikuwa tunakunywa maji. Nilikuwa nakunywa, subiri kwanza, subiri kwanza.
Lakini hii ndiyo hali halisi ya wakazi hawa wa kijiji cha Nyagwijima ambao wamegeuza pombe kuwa kifungua kinywa.
Nilikuwa nakunywa yeye.
Leo ni mlevi.
Hapa ni majira ya saa 2 asubuhi, tayari watu wapo kwenye kilabu cha pombe.
Ngoja kwanza ningekojoe. Nikapunguze maji. Sasa mimi nakunywa maji.
Na usifikiri kama muda huu ndo amefika katika eneo hili au kusema ndo anaanza kuzipata. La asha, tayari wamependeza kama unavyoona.
Mimi ni mgeni.
Sina uwezo.
Sasa mzee Halamela, kwa nini asubuhi unakunywa pombe hapa maeneo ya kijiji chenu? Kwa nini?
Mimi sasa si ni mzee, hata mimi mwenyewe nimeshazeeka.
Mbali na wenyeji kukerwa na tabia hii, baadhi ya wanakijiji wanasema ni kutokana na unafuu wa bei ya pombe maarufu za kienyeji zinazozalishwa katika kijiji hiki ambazo zimepewa majina ya Mrina na Gitale.
Kikombe kidogo cha nusu kimbo nauza shilingi 500.
Sijui wana akili gani, siwezi kuelewa. Kunywa asubuhi ni vibaya kabisa.
Tabia hii ya ulevi wa kupindukia kwa baadhi ya wanaume wa kijiji hiki cha Ngwijima inaelezwa kuathiri wanawake ambao sasa ndo wanabeba majukumu ya kutunza familia.
Kuna wababa wengine wanamkia kilabuni, hawataki kushika jembe. Tumeachiwa sisi kina mama.
Tunaomba serikali tujali kwa ajili ya hilo wanaume kuamkia kwenye ulevi.
Uongozi wa serikali ya kijiji unasema licha ya kuchukua hatua ikiwemo kuweka askari mgambo kudhibiti tabia hii, bado hali si shwari.
Kusema kitu, tatizo hili lipo, lakini tumejitahidi sana kupiga marufuku ili watu wasifanye hivyo.
Mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Hosea Ndagala anasema sasa basi kifuatacho ni kufanya msako nyumba kwa nyumba.
Sheria zipo, pombe zinanyweka baada ya kazi kuanzia saa 10 na kuendelea mwisho kwenye saa 3 saa 4.
Egidius Audax, TBC, Kakonko, Kigoma.
Aya, ndio hali halisi ilivyo huko Kigoma. Sasa tuelekee studio namba 2.